Kila wakati Mungu anapotaka kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida, anaanzaga kuisukuma mioyo ya watu wake kuanza kuomba maombi yasiyokuwa ya kawaida. Umezoea kuomba nusu saa, all of the sudden unasikia energy ya kuanza kuomba lisali moja, masaa mawili. Ujue kuna jambo zaidi anataka kufanya kwenye maisha yako. Mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu yanazaliwa kwenye jukwaa la maombi, in the place of prayer, mahali pa maombi. Mungu hazai vitu vikubwa na watu wanapokuwa nje ya maombi. It is in the place of prayer. So kila wakati unapoona kuna msukumo usiokuwa wa kawaida wa kuanza kuomba ndani yako, kuna kitu Mungu anataka kuzaa kwenye maisha yako. Uncommon prayers for uncommon results. Kila wakati unapoahirisha wakati wako wa maombi, unaahirisha kumtengenezea Mungu nafasi ya kuyasaidia maisha yako. Hamna mtu anapenda kukaa njaa eti amefunga. Naturally speaking, no. Lakini unapoanza kujisikia msukumo wa kufunga, it should tell you kwamba hili jambo limetoka kwa Mungu, kwa sababu mwili wako usingetaka uombe, shetani asingetaka uombe. Only God. It is a call. He is calling you. Let's do business in the place of prayer. Uncommon prayer for uncommon results. Unataka uone matokeo yasiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako, anza maombi yasiyokuwa ya kawaida. Omba kana kwamba maombi ndio kila kitu kwenye maisha yako, kana kwamba maisha yako mazima yanategemea fakta moja ya maombi. Alafu ukitoka kwenye maombi ukienda kwenye vitu vingine, fanya kana kwamba maisha yako mazima yanategemea hivyo vitu. You pray as though ni hayo maombi ndio ambayo yatakupa breakthrough ya miaka yako yote.